Wale waliosema Paula hana furaha na Marioo ama Marioo hana furaha na Paula ni basi tu imetokea wamekuwa pamoja na kadhalika. Kuna wengine wengi sana walisema ni penzi ambalo halivutii na mambo mengine kama hayo, lakini wawili hao wameendelea kutuonyesha msisitizo kwamba wao bado wapo sana, licha ya juzi kati hapa Marioo kukerwa kweli kweli na Chino bana na kuvujisha ama kuzungumza yale yote ya moyoni mwake na vitu ambavyo hakuwahi kutujuza kabisa kuhusiana na anavyofanyiwa ama vita alivyokuwa navyo, kuchukiwa na mambo mengine kama hayo. Akatujuza kwamba anahisi kwamba hata sumu pia amewekewa na huyo hater wake na mambo mengine kama hayo. Sasa Marioo bana anazidi kufurahia penzi la Paula, huku Paula naye akiendelea kulifurahia penzi la Marioo. Paula amekuwa ni mtu ambaye sijaelewa mpaka sasa hivi ni kwa nini anapenda sana kuwa date wasanii, na Paula amekuwa ni mtu ambaye ana kichwa chepesi sana cha kushika nyimbo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anasapoti sana kazi za wapenzi wake hao wasanii. Utakumbuka namna ambavyo alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, kila wimbo kabla haujatoka Paula unajikuta ushika wote. Yani wimbo bado haujatoka lakini unamuona Paula tayari kashaushika hata nyimbo 3 5 ngapi anakuwa anaziimba vizuri sana. Lakini pia hata mama wa Paula ambaye ni Kajala alivyokuwa kwenye mahusiano na Harmonize, Paula alikuwa ni mtu ambaye anashika vizuri sana nyimbo za Harmonize. Lakini sasa hivi penzi limehamia kwa Marioo Omari, na tunaona namna ambavyo Paula akiendelea kumsapoti boyfriend wake katika kila nyimbo inayotoka. Paula utafikiri huwa wanatunga wote au wanakesha wote studio tu, anasema jamani, nye watu mbona sasa mmeenda kwenye kufanana kabisa. Wale waliosema wawili hawa hawaendani ama hakuna anayemfurahia mwenzie, hebu njoni muitazame hii video hapa alafu mje mniambie, je, kiko wapi ama ndio tayari mmeshaumbuka? Mara baada ya Marioo kuvujisha ama kuweka kile kionjo chake cha wimbo kuhusiana na mtoto wake yule, anauita nini, My Doctor. Yes, your mama loves you, your papa love you so much. Tukajua pengine ndio wimbo ambao unatolewa, lakini umekuja kutolewa wimbo mwingine kabisa kabisa, ambapo humo ndani ni kama anawapiga watu vijembe hivi. Alafu mbaya zaidi, Harmonize naye ameipenda hii clip. Of course kupitia kwenye Instagram page yake pale Insta story aliweza kushare siku za hivi karibuni, lakini nami nikaona ni kitu ambacho mbona kinaenda viral, mbona kinazungumziwa sana nini, kwa nikakisogeza hapa ili tuweze kujadili kwa pamoja wawili hawa waendelee tu ama waishie hapa, kwa sababu eti kuna watu wengine unajua wanakuwa wanawapangia watu maisha kwamba nyie vina muda basi. Hata hawa pia Marioo na Paula wameambiwa sana kwamba vina muda basi, lakini mpaka sasa hivi ipo hivyo. Je, kwa namna unavyoona kama unavyoendelea kuwaona pamoja, je, kuna fikika kweli safari ya ndoa ama ndio kutaishia hapa hapa? Kwa sababu wanasema hakuna jipya. Hata hayo pia yalikuwa yanafanyika kwa Rayvanny na hayo hayo pia yalikuwa yanafanyika kwa Harmonize na mambo mengine kama hayo. Lakini Marioo amewaumbua watu, anakuambia si mlisema mimi sipati baby, huyu nani? Si mlisema mimi sipati mtoto mkali, huyu nani? E bana watu wanaanza kushangaa, Marioo imekuwaje? Zamani ulikuwa unatoa ngoma nyingi sana za kulialia, za kulizwa na mapenzi, lakini tangu ulivyompata Paula nyimbo hizo tunazikosa kabisa. Na hata sisi ambao bana tuko single, ambao hatuna watu ambao tunaumizwa, tunakosa sasa ngoma za kuzicheza, tunakosa ngoma za kuziimba, clip za kuweka, kwa sababu sasa hivi Marioo umetuacha kabisa. Unafahamu, mtu ukiwa na huzuni, nyimbo zote utakazoziimba na kupenda kuzisikiza ni nyimbo tu za huzuni huzuni, lakini mtu ukiwa na furaha utatamani tu kuimba nyimbo za furaha. Ehe, yani huwezi ukawa kweli kabisa una shida kweli kweli alafu ukaanza kuimba nyimbo za kumshukuru Mungu ama ukaanza kuimba nyimbo za kupata baraka manini. Lazima tu uimbe nyimbo za kumomba Mungu aweze kukupatia. Ehe, yani nyimbo zile za huruma huruma hivi, unaona. Lakini ukiwa umepata basi furaha kede kede, na ndicho ambacho anakifanya Marioo kwa sasa mara baada ya kuachia huu wimbo. So ulisema sipati baby huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali huyu ni nani? Ni moja kati ya clip ambazo zinaenda viral sana, na Paula hakuishia hapo. Mara baada ya Marioo kuposti hiyo video, kwanza alianza kuposti Marioo kupitia kwenye page yake. Yes, alianza kuposti Marioo siku za hivi karibuni kwenye page yake wakiwa kwenye kigari fulani vya amazing, yeye na mbebe wake ambaye ni Paula. Lakini haikuishia hapo, akaposti video clip nyingine Akimsifia mama mkwe wake ambaye ni Kajala, akisema mama mkwe wangu Kajala aliposikia huu wimbo kwa mara ya kwanza akakaa kimya kama sekunde kadhaa hivi, alafu akaniuliza nawezaje kufanya vitu hivi, and I told her that's why I am the best. Unaona, wimbo wa Unanichekesha ulitoka rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 10, na sasa hivi ndio habari ya mjini kweli kweli. Lakini haikuishia hapo, ndio Marioo akaja akaposti hii video, unaona, akaandika naye alisema huwezi kupata kifaa zaidi yake, unaona Okay, time is now, muonyeshe sasa huyo bibi yako mpya. Kwa ni wimbo ambao anatamba na bibi wake, lakini hata wewe pia unaweza ukautumia. Watu wakaanza kusema jamani Marioo toka umependwa umetusahau kabisa sisi ambao wakulialia, unaimba nyimbo za kutuchamba tu, unaimba yani nyimbo hivyo yani, unaona. Lakini mwingine wengi sana wali comment pia kwenye page nyingine nyingine ambazo kuna baadhi ya pages zimeendelea kuposti hii video clip. Yes, kuna baadhi ya watu vile vile wameendelea kucomment kupitia kwenye page huko mara baada ya kuiona hii video, na bado watu wengi sana wanaendelea kuishare kweli kweli. Ni moja kati ya video ambayo imependwa. Kuna wengine wakawa wanasema jamani Marioo tangu uwe na Paula sasa hivi uvai kofia kabisa. Wengine wakawa wanasema jamani Marioo hatukujua kama wewe ni handsome hivi, kumbe ulikuwa unakosa tu matunzo. Maneno ni mengi kweli kweli, lakini wale ambao walikuwa wanadharau hii kapo kwamba hawaendani hawa nini, basi endeleeni tu, endeleeni kutulia, endeleeni kusubiri. Ngoja niendelee kupitia hizi comment muone madongo yenu pia kwa mashabiki wenzenu. Mwingine alicomment hapo akasema hebu zaini katoto kingine upesi upesi, tupo nje ya muda. Wanawambia kwamba waweze kuzaa mtoto mwingine. Jamani hata Amara hatumjui, hatujaonyeshwa Amara, alafu mnasema wazae mtoto mwingine, inakuwaje hapo? Mwingine alicomment akasema tulijua hautatulia ila umetulia na mumeo, milango ya baraka inamfungukia kwa ajili yenu mama Amara. Kwa hiyo hao wote ni watu ambao walifikiria kwamba pengine Paula pamoja na Marioo kutulia kwao, hapana, kwa kweli kutulia ni mwiko. Yani tuseme Paula ni mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wanamtafsiri kwamba si mtu wa kutulia kwenye mahusiano, lakini Paula akipenda amependa jamani, kwa sababu hata alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny hatukuwahi kusikia tetesi kwamba Paula eti anadate na mtu mwingine sijui nini, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni moja kati ya posti ambayo watu wengi sana wameipenda, watu wengi sana wanaendelea kucomment, wengine wanaifurahia hii couple, wengine bado wanamwambia Paula sasa umerudi mjini ama unaanza kuwa mrembo mrembo sasa, yani ule muonekano wako wa awali tunauona kabisa kwamba unaanza kurudi kwa kasi. Yes, unaanza kurudi kwa kasi. Kama huyu hapa alicomment akasema demu wa zamani wa Konde na Chui. Huyu anasema ila leo Pau mzuri jamani. Huyu anasema wamefanana tayari, bado mimi sijui nitafanana na nani. Muombe Mungu akupe wa kufanana naye. Anasema wameanza kufanana. Anasema waliosema Paula hana furaha na Marioo leo wanajisikiaje wakiwaona happy together. Huyu anasema hii kapo nzuri ila Marioo ameanza kung'ara. Huyu dada ana nuru ndani yake, ameanza kuonekana. Unaona? Yaani kwamba Marioo kidogo sasa hivi ameanza kuonekana, ameanza kung'arang'ara kisa Paula. Kuna mahusiano mengine yanakufubaza kweli kweli, lakini kuna mahusiano mengine ukiingia wewe mwenyewe unaona tu kabisa baraka zinamiminika, unaona kabisa kwamba milango inafunguka, unaona kabisa maisha yanaenda vizuri, tofauti na yule ambaye ulikuwa naye awali. Kwa hiyo kwenye machaguo haya inabidi tuwe makini. Ukiona upo kwenye mahusiano na mtu alafu mambo hayaendiendi, jua kwamba pengine ni huyo ambaye uliyekuwa naye. Kwa hiyo inabidi mkae vizuri, ama umwachane ama utengeneze vizuri na Mungu, ama muulize vizuri Mungu kwamba haya mambo ni kwa nini yanatokea. Lakini waje wanasema kwamba Paula ana kismati. Yani Paula ni mtu ambaye ana vibaraka vibaraka vyake. Kwa hiyo ukiwa naye karibu, hasa ukiwa naye kwenye mahusiano, basi kuna namna mambo yanaenda kweli kweli, yanasonga. Na hata Marioo kweli alikuwa kimya. Alikuwa kimya licha kwamba alikuwa anafanya muziki, lakini ufuatiliaji ulikuwa kihivyo. Akitoa ngoma ni nini, lakini tangu awe na Paula, kuna namna, yani kuna namna Paula, Marioo hata kimuonekano tu anang'ara, ana shine kweli kweli, lakini pia hata mziki, nyimbo nini zinatoboa, yani anaenda viral na kadhalika, na unamwona kabisa Marioo amekuwa ni mtu ambaye mwenye furaha. Kama unaipenda zaidi hii kapo, basi drop comment yako hapo, lakini endelea kuwaombea. Na mtazamo wako ni upi? Ni miaka sasa inayoyoma tangu waanze kuwa pamoja na hakuna chochote kile kibaya ambacho tumewahi kukisikia kutoka kwao. Drop comment yako hapo kwenye comment section. Hii ni Marjo Media, endelea kuwa nasi.